Asante zaidi kwa kukliki video hii na kufahamu what's poppin' kwa upande wa Kajala pamoja na Country Boy, Country Wizzy Gaddafi one more time. Naomba nikujuze hii taarifa njema kutoka kwa Country Boy pamoja na huyu hapa mrembo kabisa, ni mrembo wa Harmonize, ni mpenzi wa Harmonize pia, hilo tunalifahamu wote. Kama hatufahamu basi inabidi ufahamu kuanzia sasa hivi. Sasa Country Boy of course amekuja na taarifa ambazo mimi nadhani ni mpya kwa upande wangu mimi, na niweza kuzifahamu na nikaona sio mbaya na wewe uweze pia kuzifahamu mwanetu ambao unatufuatilia hapa kama Mnazi TV. Huyu mwanamuziki bana wa rap kutoka hapa Tanzania, Country Boy aka Country Wizzy, ambaye pia aliwahi kuwa kwenye record label ya Konde Gang ambayo inamilikiwa na Harmonize, kupitia moja kati ya mahojiano ambayo pia amefanya na Planet Bongo, kituo cha Planet Bongo kupitia kituo cha radio hapa Tanzania kinaitwa East Africa Radio. Of course ameweka wazi namna ambavyo ana uhusiano mzuri wa Kajala ambaye kwa sasa yupo kwenye mahusiano na Harmonize as I told you. Pia Country Boy of course ameiambia Planet Bongo ya East Africa Radio kuwa moja kati ya ndoto zake ambazo aliwahi kufikiria mapema kabisa before, alitamani siku moja afanye kazi na producer Lamar. That time pia producer Lamar, wote tunaofuatilia muziki wa Bongo Flava tunaelewa who is producer Lamar. Sasa baada ya hapo alitamani kufanya kazi na Lamar, lakini ndivyo hivyo ikashindikana kwa sababu ya Lamar alihitaji kibunda kirefu. Sasa ikabidi Country Boy amfuate Kajala na kumuomba jambo hilo ili aweze kumsaidia, kwa kuwa Kajala alikuwa anamfahamu producer Lamar kwa ukaribu na walikuwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu that time pia Lamar na nini alikuwa na ukaribu na P-Funk Majani. P-Funk Majani pia alikuwa kwenye mahusiano na Kajala na mambo kama hayo, na pia Kajala alikuwa mtu wa karibu sana na kaka yake na Country Boy ambaye alikuwa ni Babu wa Kitaa. Babu wa Kitaa pia tunamfahamu na yeye ni moja kati ya mtangazaji mzuri sana kutoka Clouds FM pale, lakini pia alikuwa na rap na hip hop na vitu kama hivyo. Sasa uzuri ni kwamba Kajala alimsikiliza Country Boy na akamlipia kiasi cha 700,000 kwa producer Lamar. Imagine that time, nazungumzia 2010, alafu unalipiwa 700,000, ni kibunda kirefu sana. Na hii 700,000 Kajala alimlipia Country Boy kwa lengo la kurekodi wimbo wake. Sasa na baada ya hapo kupewa hiyo 700,000 akalipiwa kwa producer Lamar, Country Boy akalipiwa na Kajala kuanzia mwaka 2010. Milango ya Country Boy mingi sasa ikaanza kufunguka kwa kuwa producer Lamar alitokea kumkubali sana Country Boy na akaendelea kufanya naye kazi nyingi sana mpaka sasa. Country Boy anaeleza na alieleza pia pale kupitia Planet Bongo, anasema ana mahusiano mazuri na Kajala kiasi cha kumuita mama, na hata ikitokea amekwama kifedha fulani hivi huwa anaamini akivuta waya mmoja tu kwa Kajala basi mambo yananyoka na yanakaa fresh kabisa. So nikatamani pia nikujuze kuhusiana na uhusiano mzuri ambao uliopo kati ya Country Boy pamoja na Kajala Frida, mpenzi wa Harmonize Konde Gang. Ndipo ambapo sasa hivi mwanadada Kajala anajitanua tanua and stuff like that. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV. Endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyinginezo nyingi zitakazokuja hivi punde.